Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwanza naomba kumshukuru Mungu kwa sababu mamangu ametoka mkoani, alikuwa ni mtu ambaye anasumbuliwa na uchizi kama mnavyoona pale. Alikuwa ni mtu ambaye ukikaa naye dakika mbili mbele ameshakimbia, mjua ameenda wapi.
Ndio. Ameshakimbia.
Ameshakimbia.
Mnaweza kumsogeza mami?
Unaona?
Ndio.
Namshukuru kwanza mamangu Mama Jaki. Naona hapa atakuwa hayupo. Mamangu Mama Jaki, nimwambia swala la mamangu kama mamangu anasumbuliwa sana, ni mtu ambaye akikaa anakosa amani, mawazo mpaka mwisho ataenda kuwa chizi. Nikamwambia mama ana tatizo, akanambia Janodi, wewe ni mwanangu. Nakuomba tu we mlete Dar es Salaam, mama yako akifika hapa atapona. Mimi nikasema kwa kuamini na naamini mamangu atapona.
Atapona. Ndio.
Nashukuru Mungu mama amekuja. Na juzi kwenye maombi ya fagia fagia, mimi nilikuwa nipo kazini, nikamwambia mke wangu nenda na mama, mimi nitakuja baadaye.
Ukaongea na mamako.
Na mke wangu na mama yangu akawa wamekuja.
Ndio.
Nashukuru Mungu nimekuja ibada ilikuwa inaishia mwishoni. Nikakuta mama ashamwekea mkono, umempa maji atumie ndani ya siku hizi siku tatu.
Siku tatu. Shida ni kwamba kuna ugomvi ulitokea hapo nyuma baina ya kwako na mtu fulani na mwanamke fulani.
Eh. Mm.
Hapo ndio chanzo cha matatizo yako. Sasa saina mtazamo Mungu kaburi.
Mm. Mm.
Na ndio maana kuna wakati usiku wa manane unaona watu waliovaa nguo nyeupe, au wakati mwingine uone taa zinawaka.
Mm. Eh.
Unaweza tuambia mami,
Naona taa zinawaka.
umeziona kwa muda gani?
Natafuna vitu siviendi mdomoni kama nyama.
Sasa hii shida ni kwamba ugomvi ndio chanzo kinachokufanya iwe hivyo.
Ugomvi kwa nani?
Kuna ugomvi ambao ulitokea hapo nyuma, kuna kitu mlikuwa mnashindania,
Mm. Sijawahi kushindania chochote. Labda jirani yangu alitaka nimuuzie ardhi nikakataa.
alafu baadaye ikawaje?
Basi akaviacha.
Na huo ugomvi ulikuwa ni nini? Mlishindana, ulikuwa mwaka gani?
Miaka mingi imepita, kama miaka 5.
Iko wapi?
Uko jirani yangu.
Nyumba ambayo iko mkono wa kulia hapa kwako.
Eh.
Sasa hapo ndio chanzo.
This lady is very sick because of the quarrel they had with a neighbor. The neighbor wanted a piece of land from her. She refused. And since that time, this lady has been suffering. At night, she can see great different things. Sometimes she is eating things she don't understand. But the man of God has revealed that it is a quarrel between her and her neighbor.
Hiyo ndio chanzo inakutesa.
Imeshanitesa sana. Naitwa mchawi. Sijawahi kuomba uchawi, naitwa mchawi. Na sasa hivi nina aibu nimekaa hapa. Ndio maana nimejitenga kule.
Kwani unajitenga na wakati uko kwa Yesu?
Mimi naitwa mchawi, sijawahi kuona, sijawahi kutafuta uchawi.
Nyumbani kwako, mahali pa kuelekea kwa jirani, kuna eneo, kuna njia panda.
Ndio.
Hapo mahali ndipo umechukulia hivyo vitu, na ndio maana vimekutia hiyo hali kwa muda mrefu.
Ndio. Unaona nimekondeana, nafanana mzimu.
Usiogope muamini, Yesu anafungua.
The man of God has revealed where those witch doctors put the charms, and that's where she took all these problems from. At a crossroad.
Yesu anafungua
Jesus Christ is going to set you free, and you'll be set free.
na atakuweka huru. Eti kuna mtu ana nyumba ya kwanza, ya pili, kuna nje kwake kuna fence ya maua, alafu upande wa chini kuna hiyo migomba, alafu mkono wake wa kushoto kuna njia iko mahali pale. Kuna nyumba mbili ambazo zimekaa hivi.
Sawa.
Huyu mtu ila ameshafariki.
Ndio.
Kama watu wanasema wewe ndio mchawi, huyo ndio alikuwa mchawi.
Sawa.
The man of God has given her direction of a man who was a witch doctor at her place.
Lakini the issue ya kwako ni huo mgogoro. Sio, mnanielewa? Ni huo mgogoro. Songa hapa mami. Inua mikono yako juu. Songa hapa. Umeenda kupima afya?
Afya ni nzuri, sina ukimwi.
Njoo binti hapo, ina itakutumishi. Kwa hiyo walikuwa wanakuambia ana ukimwi pia.
Nilienda kupima.
Walikuambia kule sasa
Baada ya kuona nimechanganyikiwa, akasema twende tukupime labda una ukimwi.
una ukimwi.
Wakakuta sina ukimwi.
Chanzo ni ule mgogoro pale, sio ugonjwa wa ukimwi.
She says that people are saying maybe she has HIV, but she says she went for a test and the doctor proved that she is not positive.
Nataka nikwambie, shetani anaweza kukuwekea ugonjwa.
The enemy can put a certain disease in you,
Watu wakikuangalia hivi
and when people look at you and they think you are very positive, HIV positive, that source of witchcraft, they use soap,
wanakuona positive HIV. Huo uchawi wanatengeneza sabuni, ile sabuni inawekwa kwenye maji, kisha weka kwenye maji, kadri inavyoendelea kuisha
they put it in water. When they put it in water, as it continues to diminish, even you also diminishes.
ndio unaendelea kuisha mpaka unabaki kama njiti.
And you remain like a stick.
Unaenda kufanya check up,
You go and do checkups.
unaambiwa uko negative, lakini watu wakikuangalia wanaona uko na positive.
You are told you are negative. But when people look at you, they think you are very positive.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini leo mame utafunguliwa.
But today, this lady will be set free.
Kabla hujarudi wapi, Kagera au Bukoba?
Kagera.
Bukoba, utakuwa afya yako imerudi.
Her life,
Mungu atamponya
God is going to heal her,
kwa sababu ndio kusudi la Yesu.
because that is the purpose of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu Kristo, kila nguvu ya giza, angalia mami, angalia, sikiliza, angalia kila roho ya kuchanganyikiwa
Every power of darkness, every kind of insane,
na amuru kuanzia leo,
as from now,
roho ya kuchanganyikiwa
insane,
kuanzia leo, na amuru kuanzia sasa, naumba mwili wake upya
her body is now being created again.
katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ, we declare life
Namtamkia uzima katika Kristo Yesu.
in Jesus Christ's name.
Kutoka chochote kilichokaa kwenye maeneo yake ya miguu
Whatever has stood even on her feet, let it be destroyed.
ikaharibike na awe huru katika Yesu Kristo.
Let her be set free in Jesus Christ's name.
Amen.
Amen.
Mungu nampa maji siku tatu. Jumapili njoo naye hapa, ataona mabadiliko.
Amen. Amen.
Nashukuru Mungu mama ametumia maji. Nashukuru mama yangu sasa hivi anaendelea vizuri kama unavyomuona.
Na alikuwa katika hali alikuwa hatulii hata kidogo.
Yaani akikaa hivi dakika mbili, unashangaa tu bwana yuko sawa, mara kashafanyaje? Kaondoka.
Kashaondoka.
Mnataka kumkamatia mbali, akirudi anamwambia jamani naomba mnisamee. Nikasema hili tatizo dogo sana, lakini naamini mkienda kwa Nabii Joshua mamangu atapona.
Na tokea alipokuja sasa, umeona matokeo gani baada ya kurejea nyumbani?
Kwa kweli nashukuru Mungu, uzuri mamangu anakaa kwa kakaangu. Nilikuwa napiga simu, mama anaendelea, mama anaendelea vizuri sasa hivi. Nashukuru, unasikia, nashukuru nilifika hapa nikaambia umemfungua, sasa hivi anaendelea vizuri. Na baada ya kutumia maji mpaka leo anakuja hapa nyumbani, napiga simu nikamwambia mama sasa hivi ametulia, akimbii kimbii tena, anatulia nyumbani kawaida. Nikasema asante Mungu.
Piga Yesu makofi. Haya makofi hayatoshi kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Unawaambiaje watu wa Mungu wenye ambao hawaamini?
Kwa kweli, yani kwa kweli, yani sijui nisemeje, lakini nashinda tu niseme, lakini naomba nishukuru tu Mungu kwa sababu niliamini nikikanyaga hapa.
Amen. Ndio.
Hapa tutapona.
Ndio.
Sio mimi tu, mpaka ndugu zangu na familia yangu nimeiombea pia. Naomba Mungu tupone, na nitawasisitiza kama ikiwezekana wafike hapa, na wakikanyaga hapa watapona.
Ndio. Ongeza makofi kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Chochote kinachokufunga, amini tu kwamba Bwana anatenda.
Amina.
Amen, amen.
The man standing in the front, he has come with her mother who was at home. She called her from home, Kagera. The lady used to run away from the home. Even they would follow her far away. But they decided to bring him here in Dar es Salaam to meet Prophet Joshua Mapesa. After they brought her here, she came here on Friday, last Friday. Prophet prayed for her, gave her water, and from there she's doing well now. She's recovered. Amen.
Amen, amen. Mungu akakuthibitishe. Amen, amen. Ongeza makofi kwa Yesu. Makofi hayo hayatoshi.